Funga mdomo. Mbona unanisumbua? Vua begi hilo. Hujui kinachoendelea, vua begi hilo. Weka pembeni begi. Aya, vua nguo hiyo. Vua nguo. Aisee, unanichelewesha. Vua nguo haraka. Nikivua mimi haujamaliza. Mkienda huko haraka haraka mshavua ila simu natukazia. Haraka. Kimaliza haujamaliza. Nieleze. Bado. Bado. Nichukue ile jiwe. Vua. Unaanza sketi nani t-shirt shati. Anza sketi ndo haraka. Mimi sina shida na huko juu. Anza sketi. Vua. Vua haraka. Au nikusaidie kuvua. Unanichelewesha. Vua haraka. Vua haraka. Oya. Unanichelewesha ujue. Haya.
Wewe vipi? Eh, njoo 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 njoo. Vipi mbona hivyo unalia? Wewe njoo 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 njoo. Wewe vipi? Eh, una matatizo gani?
Kuna shida gani huko?
Una shida gani? Bwana. Eh. Wapi wapi wapi? Wamekufanya nini?
Unamjua
Unamjua aliyokubaka? Twende twende. Hebu
Leta begi.
Leta begi chukua. Nani kakubaka? Kaka tuondoke. Nani kakubaka? Tunaenda huko huko, si unamjua? Kwani tuondoke mdogo wangu. Tuondoke, tuondoke. Utamtaja tu leo. Kwani na Ah, kweli.
Utamuumiza ujue.
Kwani nakubake? Twende twende huko huko. Si unamjua msema? Kwa nini wewe anakosea adabu namna hiyo? Hajui kama unasoma? Eh?
Bwana. Kwanza hey. Kwanza sikia, kwanza ile biashara tunaibadilisha pale, na mimi sasa hivi ndo mwenyekiti wa vikoba. Kwa hiyo nina uwezo wa kukopa milioni nisirudishe, nikawakopa wale vijumbe. Sasa hizi kila jina, umeona sasa hivi majina ninavyowapeleka. Jina lako si la saba, utapokea mtu wa tano kama ofa. Sasa hebu ngoja nipite mara moja hapa, kuna sehemu nataka nipite nikojoe hapa, tukiwa tunaendelea na mazungumzo hivyo hivyo. Hey. Aha. Wewe unasemea uhuni wa kwenye vikoba. Sisi uhuni tunafanya. Si umenielewa? Uhuni tunafanya, tukiamua tunafanya
Twende. Choka. Wapi wapi unatoka? Kwa ni humu ndani? Kuna hii nyumba ino kama uni?
Hey.
Ah, wewe subiri hapo hapo.
Sisi ndo wahuni na tuna
Wewe hauni vipi babu? Wewe vipi babu unambakaje? Unambakaje? Unambakaje mtu sio ambaye mwanafunzi?
Wewe tulia basi.
Sio vipi tu? Kwa nini? Kwa nini?
Vipi mbona mimi sielewi?
Sio vipi? Kwa nini unambaka mwanafunzi?
Mimi sielewi blaza.
Mnataka kanzu kila siku tunaongea Wewe nini?
Sielewi chochote. Sielewi chochote.
Kwani wewe?
Sielewi mimi.
Umembaka dada yetu.
Mimi nimekojoa.
Wewe unambaka dada yetu.
Sielewi chochote. Sielewi chochote.
Wewe kwa nini? Wewe kwa nini?
Sielewi chochote.
Shinda muda wote.
Sielewi chochote.
Wewe uelewi nini?
Jamani, mimi nilikuwa nakojoa tu.
Kwa nini? Ngoja kwanza. Leta kwanza hizi.
Mimi nimepita kukojoa tu.
Leta. Hii ndio ushahidi wako. Kwa nini? Wewe kwa nini? Wewe umebana, umebaka kwa nini umebaka mdogo wetu? Wewe si mwanafunzi huyo.
Hamna.
Wewe mjui mwanafunzi yule, eh?
Hamna. Mimi sijabaka, mimi mbona sielewi chochote?
Hapa ndo kwanza adhabu inaanza hapa. Yaani hiyo itakufundisha kwa wote. Huu mjumba hauwezekani mkafanyia matendo machafu.
Mnakuja mnabaka wanafunzi kwenye huu mjumba.
Kwa nini? Natafika kwa mjumbe kote tutaambia.
Kwamba hizi ndio tabia zenu nyinyi mnazofanya kwenye huu mjumba.
Hizi ndo tabia zenu na hiyo ndo bado. Hiyo bado.
Mimi sielewi chochote.
Uelewi nini? Wewe mtoto mdogo uelewe wewe.
Yuko wapi ambaye nimembaka?
Yuko wapi vipi kasema huyo ana. Dada yetu njoo. Unamjua huyo?
Hapo ndo mtakuja kujua serikali. Serikali ni kitu gani? Mnampiga mtu bila hatia. Sasa hapo ndo mtakuja kujua serikali. Serikali ni nini? Na kila ngumi ni milioni, na ngumi nimehesabu ziko zaidi ya 10 mwilini kwangu, na ushahidi nao tope ili hapa. Leo mnaenda kufia jela nyinyi. Msipofia jela mnanilipa milioni 10. Msiponilipa milioni 10 nitembwa, niko nimekaa pale.